Refresh.
Today on Fresh Friday.
So another Fresh Friday with WHOZU. Ni aje?
Kama kawa mzima.
Mzima. Basi WHOZU siku hizi ukiongea naye shwari, fresh. Eh? Hebu nipe siri ya mafanikio.
Too much money, too much, yeah, too much money key.
Too much money. Oh yeah?
Alafu pia napendwa na watu, napendwa na mashabiki, watu wana support kile ninachokifanya, napenda, so it's a blessing, nampenda sana. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Kweli. Ukisikia mtu anakuambia siku hizi WHOZU anaringa tofauti na zamani, siku hizi anavimba sana. Wewe mtu kama unamjibuje?
Siwezi nikamlaumu kwa sababu mtu anyimi kuongea. Huwezi kumzuia mtu kuongea kitu ambacho yeye anataka kusema. Lakini kumbuka mimi siwezi, yani mimi hayo sio maisha yangu, kuringa au kufanya nini, kwa sababu naringia nini kwa mfano?
Si too much money.
Haijalishi tunavyosema too much money, hatujisifu kama tuna vihela mingi sana. No, ile ni inspiration kwa vijana wengine watafutaji. Kijana ambaye anaamka asubuhi anaenda kutafuta na akiamini kwamba jioni atapata 10,000 au 15,000. So too much money tunakuinspire wewe kijana, endelea kutafuta hizi hela ziwe nyingi, usiishie hapa. Yeah. Na asilimia nyingi wote tumetoka kwenye familia ambazo aidha ni za kimaskini au wengine ni baba ndio huyo ana duka tu la bidhaa, labda anauza sabuni nini. Asilimia nyingi tumetoka hapa.
WHOZU amehustle mara ngapi, amekutana na vizinga vingapi kabla ya kutoboa?
Vizinga kwenye upande gani?
Yaani umekutana na no ngapi?
Ngajua vizinga vile vya mademu.
Hapana.
Nimekutana na no nyingi sana. Mimi nishafikia kipindi nikaambiwa mimi sijui muziki, siwezi kuimba wala sinachokifanya sio sawa. Mimi nishaishi maisha ya shida chuo, nilikuwa naonekana ninachokifanya nakosea. Yaani mtihani wangu wa chuo ulikuwa unasahihishwa kwa makini kuliko mitihani ya wanafunzi wote. Kwa sababu mimi naingia darasani, mwalimu kesho baada akitoka anaona kwenye Instagram nimepostiwa labda nikiwa pili. Anaona kwenye Instagram nimepostiwa labda na Rais. Kwa lazima aumie kidogo. Unajua huyu mtoto anamfundisha huyu.
Anataka kuleta dharau.
Picha lake. Yaani mtoto anamfundisha, alafu namuona huyu. Kwa hiyo mimi lazima anifanyie vitu vingi. Kwa hiyo nimekutana na no nyingi nyingi, akina nikiwa pili washaniambia mimi sijui kuimba. Yaani unachoimba hapo kuna mtu ashaimba hivyo na ashaimba sana. Kwa hiyo wewe kuimba baya hujui. Kwa hiyo no nikutana nazo, lakini mimi sikuelewa. Mpaka nakuja kujipata, mpaka mtu akaja akasema sasa hapa huyu ndio WHOZU tunataka kumsikia. Huyu ndo mwenyewe. Nishaenda kwa S2KIZZY mimi kwa mara ya kwanza, alinikatalia kurekodi. Nilikuwa nishazoea yeye hakunielewa sijui. Yaani ananipigisha hivi yeye, yani lakini mimi huyu ndo producer pia ambaye namhitaji.
Yaani from nowhere tu ama
Kwa hiyo mimi yani nikahustle naye na nikampambana naye, mwisho wa siku kaja akanielewa. Kwa hiyo kuna no fulani ya kwenye maisha ya shule kidogo nikasema, kuna siku niliamka nikasema mimi naacha chuo.
ukaacha.
Sikuacha sasa, sikutana na watu kidogo, malizia. Alafu nataka niache kwenye wakati mbaya ule mwaka wa mwisho ule.
Du.
Ndio nilikuwa nataka niache shule kutokana na vitu ninavyokutana navyo. Lakini nikajitahidi hiyo hiyo nikamaliza. Nikaja Dar es Salaam, nikikutana na mtu nampelekea nyimbo yangu, mimi nataka nitoe nilete kwenye media niombe support, watu wanisupport. Na ambayo eti nyimbo sio nzuri bwana, unavyoimba hivi unafanana na mtu mwingine. Najisikia vibaya, lakini najua ile nilikuwa na changamoto zikanijenga.
Oho.
Kwa hiyo mpaka nakuja kujipata sasa kwa mimi bwana nakusikilizisha nyimbo, mtu anasema sasa huyu ndo WHOZU. Bwana ni noma. Na naamini kila mtu anapitia changamoto, hakuna mafanikio marahisi kwenye maisha. Na ukiona una changamoto nyingi sana ujue mafanikio pia yako karibu. Ukiona upate changamoto basi wewe kufanikiwa ni shughuli.
Kweli. Ufanyi kitu.
Kitu chochote kina changamoto. Kwa hiyo no lazima. Mpaka ikaja kukubali yes. Nishukuru sana Mungu.
That is very true.
Yeah.
Kipindi wanakulinganisha kwamba wewe unaimba kama mtu fulani, ushawahi kuambiwa unaimba kama nani?
Kipindi hicho nilikuwa naimba kama Rayvanny. Nilikuwa naimba kama yani zile kuimba sana zile Baka the Prince vile. Sasa nikaambiwa una sound the same, yani unavyoimba mimi nakuona kama ni mtu fulani. Ogopa sana mtu akikufananisha na mtu fulani.
Ukaona msimtanie nyinyi.
Sasa nikaona ngoja nijitafute sasa ili nisikie mimi sasa ni kwamba na ni kitu kizuri pia kwa wasanii pia ambao wao wana hustle bado, ambao wanatamani kuja kwa wasanii pia wakubwa na kufanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava na duniani pia. Lazima pia uwe na wewe peke yako. Yaani uwe na uniqueness fulani ya uimbaji pia. Hiyo pia inasaidia. Angalia pia wasanii wote wengine hata waliofanikiwa. Uwezo ukimsikiliza Dogo Janja, uwezo ukimsikiliza na Marioo ni wanaimba tofauti. Unajua sasa huyu ni Dogo Janja, huyu ni Marioo.
Ukimsikiza Billnass, ukimsikiza labda na Young Killer, ingawa wote ni rappers, lakini Billnass ana style yake ya kuchana na wewe ana style yake ya kuchana. Kwa hiyo the same hata kwa wasanii wengine, hata mfano hata mimi, hicho ndio kilichonisaidia. Follow and Follow nilisound tofauti, sikuwahi kuimba vile. Ndio maana nikapata nafasi pia na watu wakanielewa, ingawa mara kwanza nilionekana kama nimefanya cover ile nyimbo. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nafanya comedy. Hai, kafanya cover nini? Watu walikuwa waamini.
Sababu pia ulikuwa ukifanya za kikomedy.
Nilikuwa nafanya za wasanii wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo utofauti na ubunifu pia na wewe kuwa wewe inasaidia sana kuliko uimbe ufanane tena na WHOZU tena. Yaani ningekusikia na kusikia WHOZU, unishtui, hauna kitu kipya.
True. Unajua, yeah, unachokizungumza hapo, you really inspire kwa sababu unaonyesha kwamba ni mtu ambaye ulikuwa unaambiwa ukweli na ulikuwa unaukubali na ulikuwa unaufanyia kazi.
Inakuwa ngumu. Yeah. Kabisa. Sure.
Ushawahi kuambia ukweli gani ambao ulikuuma sana?
Ndio hicho nilichokuwa naambiwa mimi sijui kuimba.
Hiyo ya kutokujua kuimba.
Yeah.
Oh yeah.
Niliambiwa hivyo na nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananyoshea maelezo. Yaani akuzungusha, umejitahidi tu.
No black and white.
Wewe kuimba wewe bado, yaani wewe unavyoimba. Wewe jitahidi. Kuna ile maucho chuni mengi na nini kipindi hicho, lakini napenda sana muziki. Lakini mimi sikukata tamaa, mimi nishapewa hadi playlist ya kusikiliza, usisikilize ya hawa, sikiliza huku.
Kina
Kwa hiyo mimi nimefanikiwa, mafanikio yangu hadi kufika hapa leo, nimeishi pia ndani ya kuambiwa ukweli. Mimi ni mtu ambaye ukiniambia ukweli nauchukua na ninaufanyia kazi. Siogopi. Tofauti na mtu mwingine ukimwambia ukweli anaona kama unamuonea au kama unamfuatilia maisha yake. Kwa nini unamfuatilia? Kwa nini unanifuatilia? Sasa kwani ninavyoimba wewe inakuhusu nini? Mwisho wa siku inakuwa sasa ndio. Kwa sababu ule ukweli nao unasaidia sometimes wewe kujijua uko wapi na unataka ufanye nini. Kwa hiyo mimi nimeishi kwenye kuambiwa ukweli. Nilikuwa nanyooshewa maelezo hivi. Nyimbo sio nzuri hii. Tafakari ni naimbaje kwani hapa nyimbo sio nzuri?
mbaya.
Narudi tena studio.
You know.
Kwa mpaka mtu nitakutumia, nimtumia nyimbo yangu ya kwanza 414.
Yeah.
Huyu nani? Swali la kwanza lilikuja hivi. Huyu nani?
Mie.
Mimi. Message iliyofuata lakini nikasikia, bwana sasa huyu ndo wewe. Yaani ninavyokusikia hapa nakusikia wewe WHOZU kama WHOZU. Hiyo siku nilifurahi sana.
Au kina nikiwa pili sasa.
Mimi watu ambao wamenijenga ni weusi pia. Wamenijenga sana kwenye muziki na ni familia yangu ambao mpaka leo mpaka kesho kutwa naiheshimu sana.
Yeah. Very true. Sasa hivi ukikutana na S2KIZZY sasa ambaye alikuwa anakupiga chenga nyingi, of course mmeshafanya kazi pia. Hujawahi kukaa kumkumbushia kipindi hicho au mjawahi kukaa mkazungumzia?
Ananikumbushia, nakumbuka kuna kipindi labda ananiambia unakumbuka siku zile nilivyokuwa nakukimbiza kimbiza zile, unajua zile. Story kama hizo zipo. S2KIZZY ana style moja fulani. Unajua kama wewe ni mpya kwake, anakutengenezea mazingira kwamba kwanza muogope kwanza. Yaani wewe usimchukulie kama ni producer tu kama producer yani anaenda kwa na S2KIZZY yani. Atakagi hiyo. Anataka kwanza uhasu kidogo. Sasa ile kuhasu ndo unaweza kaenda kwa S2KIZZY usirekodi na S2KIZZY, lakini ukafanya kwenye ofisi ya S2KIZZY. Yeye akaja akasikiliza. Alafu akakwambia sasa hapa rudia na mimi na bana hivyo na hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nilikutana na hiyo pia. Sio kwa S2KIZZY tu, naenda kwa Awesome pia alishanifanyia hivyo. Awesome producer alikuwa yuko Free Nation. Alishanifanyia hivyo pia. Kwa hiyo nimekutana nayo pia kwa maproducer, nimekutana nayo pia kwa watu wengine, nimekutana nayo. Kwa hiyo no zilikuwa ni nyingi, lakini nashukuru Mungu sikukata tamaa kwa kweli. Nilikuwa najaribu kujiamini na kujipa moyo kwamba kuna siku S2KIZZY nitarekodi naye atanipigia simu mwenyewe.
Na kinatokea sasa hivi.
Na kinatokea sasa hivi ni simu tu zinaita.
Kuna biti moja kali.
Wapi bana? Bwana kuna bizi moja hapa, yani wewe nakuona kama wewe. Na unakumbuka wewe familia ngapi wewe ulikuwa? Sasa ushaanza sikupi tena bizi. Anakata simu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima ya maisha kuna ups and downs, lazima kuna changamoto pia kiukweli.
Ups and downs, true. Interesting.
Refresh.
Kabla ya kuwa msanii, ya kuanza harakati zako as a comedian, as an artist, mwimbaji, ulikuwa na ndoto kuwa nani kipindi cha utoto?
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa padri.
Padri.
Nilikuwa naogopa wanawake kuliko unavyofikiria.
Haiwezekani.
Mimi nimetumia sana sabuni.
Haiwezekani.
Maisha ya shule. Mimi nimesoma seminari nikafukuzwa.
Okay.
Yaani nilikuwa nakuwa padri. Nilikuwa mtumishi, nilikuwa ni mwenyekiti wa utumishi. Mimi ndo napanga naye atatumikia Jumapili saa kuanzia misa ya kwanza mpaka misa ya mwisho.
Usiniambie.
Ndio mimi nilikuwa na nilikuwa nafanya kwa kupenda, yani kilikuwa kipo moyoni. Lakini sasa labda Mungu naye labda ana mambo yake mengine. Alishaniona kwa jicho la mbali. Kwa miaka inavyozidi kwenda nazidi kubadilika. Wito unapungua kanisani, nasinzia, nalala. Yaani nikiingia nikijiegesha kwenye bega la mwana mmoja hivi, nikishtuka ni ile sala ya kutoka.
Kwa kweli.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda seminari nikasoma form 1, form 2, utundu ulizidi.
Yeah, akakushinda.
Nilikuwa naenda kuchukua mandazi mimi, kununua mandazi nje huko, na kwenye ndoo ya kuogea, na siwaambii na kuja kuwauzia. Nanunua mandazi kwa shilingi 50, nakuja nauza 200. Kwa hiyo wale wakuja wakanichukua. Wale nao wauzia walinichoma.
Mtoto wa kaskazini unacheza naye?
Nilikuwa naingiza mimi nikaenda na pocket money 50,000 kipindi hicho, labda nimepewa 50,000, nakuwa na hela nyingi yani, sababu nafanya biashara.
Unafanya biashara.
Kwa hiyo nilichukua, mtu alinichoma akaniambia bwana peleka kwa ofisi, peleka ofisini kwa mapadri, kumbe jamaa anachofanya nafanya wewe, nikafukuzwa.
Ukafukuzwa hiyo shule.
Wito ndo kaisha hapo.
Wito ukaishia hapo. Lakini turudi nyuma. Kitu gani ambacho kilikuinspire wewe mpaka ukaona nataka kuwa padri? Ni the way umekuwa raised kwenye familia yako, let's say, au ni jamii iliyokuzunguka, au ni kitu gani ambacho wewe ulikiona ukaona nataka kuwa padri, au ni ule utoto?
No, sio utoto. Mimi mama yangu na baba yangu ni watu ambao pia ni watu ambao wanamwamini sana Mwenyezi Mungu na watu wa familia ya kidini fulani. Na mimi nilivyokuwa nalelewa, nililelewa kwenye mazingira kwamba wewe lazima uwe unaenda kanisani kila siku. Kwa hiyo ile kwenda kanisani kila siku nikawa sasa najikuta paka nimeingia kwenye mambo ya kutumikia kanisani. Mama mimi narudi nyumbani, mama mimi sasa hivi natumikia, sasa hivi mimi ni mtumishi na nini, sio darasa la ngapi hiyo. Mamangu alifurahi sana. Kwa hiyo mimi akawa ananikumbusha inabidi uende kanisani kutumikia na nini. Kwa hiyo ilianzia hivyo. Na mimi nikawa nawish kusoma seminari, naona mapadre wanavyo. Yaani mimi nilikuwa nimeshashindikana kwenye mambo ya kusali. Baba yetu zote, kwa wengine sio baba yetu tu, ziko sala nyingi, kwa hiyo sasa hivi nimezisahau kidogo.
Zimekutoka.
Kama zinanitoka. Kuna siku nimeingia kanisani siku za karibuni hivi, kumbe ile baba yetu imebadilishwa bana. Kuna baba yetu ya Kiruselani na baba yetu ya Kikristo. Mimi napiga baba yetu hii, naona kuna watu wanapiga hii. Waliniacha.
Katoliki na
Ikabidi ninyamaze sasa, nifanye kama nasali kwa hisia. Unajua ile kusali kwa hisia? Kwamba mimi am okay, lakini nasali kwa hisia.
kimoyo moyo.
Na baba yetu moja ya zamani ile ndo ninaijua.
Yeah.
Kwa hiyo yani nimekulia kwenye maisha ya kidini, nimelelewa kwenye maisha ya kutumikia kila siku Jumapili, na mpaka nikapewa uongozi, mpaka nikafanya mtihani nikasoma seminari. Lakini tu haikutokea mimi kuwa padri.
Haikuwa imeandikwa tunasema.
Haikuwa imeandikwa. Wito ulikuwa unapungua wenyewe, sijui kwa nini.
Kwa kasi.
Mwachie tu Mungu. Au Mungu aliona wewe hutaki kuwa padri, wewe njoo kwenye mambo ya wewe, ingia kwenye usanii. Ndio riziki yangu labda ipo huko.
Kwa kweli. Ngoma ya shida ndogo ndogo. Let's talk about it kwa sababu ndo kazi yako latest, yeah?
Ni wimbo ambao naupenda sana, na wimbo ambao nimeurekodi muda mrefu sana. Navomaanisha sina shida ndogo ndogo yani.
Yani ndo too much money, yani ndo tunakuelewaje?
No. No, yani sawa, it's not about too much money you can say, lakini asilimia kubwa ya nyimbo zangu nyingi ni misemo ambayo nimeishi nayo. Kuanzia follow and follow ukifuatilia Uendi Mbinguni, yani ni msemo ambao nimekuwa nayo mitaani. Kwa hata shida ndogo ndogo ulikuwa ni msemo ambao tulikuwa tunautumia sisi kujiona kwamba labda let's say umekaa na watoto wa kimatajiri wanakuja na magari maybe mtaani au labda shuleni, unajua zile labda chuo na nini, wanatuvimbia na mademu wakali na nini.
Yeah.
Sasa wale wauni wale, ndio neno lilitoka kwa wauni kwamba sina shida ndogo ndogo, it means kwamba sisi tumeridhika na tulivyo, yani we are good, yani hatuwazi yani mimi hata kama na 30,000 ndo maisha yangu, yani sina shida ndogo ndogo. Tunajiaminisha kwamba sisi tuna shida kubwa tu, msiba au labda na nini ndo shida zetu, wewe gari la baba la mama au sitishi.
Ndo maana
Kwa hiyo ni misemo ambayo mimi nimekuwa nayo, kwa hiyo naipenda sana kutumia misemo yangu kwa sababu bado ninaishi nayo ile. Kwa hiyo hata ile kwenye baadhi ya verses zile kuna sehemu nakwambia umeshinda njaa njoo kwangu nikulishe. Yaani mimi najiamini hata kama nitakuja kukulisha hata kwa 10,000 nitakulisha.
kula nitakula, kulala nitalala.
Hata kama ni 30,000 tutakula na utashiba.
Refresh.
Ishawahi kutokea umeshoot video kwa gharama kubwa alafu ngoma ijenda?
No.
Yani ukaingia hasara?
Hapana. Namshukuru Mungu sana kwa hiyo, kwa sababu asilimia nyingi ya nyimbo zangu tangu naanza huwa nikishoot, sio hata kwa gharama kubwa, hata kwa gharama ambayo sio kubwa pia huwa zinaenda. Hata nyimbo isipoenda sana, kuna sehemu inakuwa imefika. Unajua kuna nyimbo kuhit na kuna nyimbo kusikilizwa. Nyimbo inaweza ikawa haijahit lakini inasikilizwa, yani mtu akifahamu bana hii nyimbo gani, anajua hii nyimbo gani. Lakini kuna nyimbo fulani ni imehit, ni hit song. Kwa hiyo kuna nyingine ambazo asilimia kubwa za nyimbo zangu asilimia zinakuwa kwenye sehemu nzuri. Aidha kuna hit, kuna ambazo zimesikilizwa, kuna ambazo pia zipo hazijafanya vizuri sana lakini zipo tu. Mtu ukiona labda mfano una perform watu wanaifahamu, lakini sio kama wanaifahamu nyimbo nzima.
Yeah.
Na hiyo pia inatokea kwa msanii. Sio kwamba kila nyimbo utakayotoa wewe ndio the perfect. Hakuna hiyo hata kwenye biashara yoyote.
Yeah.
So lazima uikubali, na sio kwamba ndio kitu ambacho kitakudisappoint kwamba nyimbo yangu haiendi.
Yeah, sure.
Unaweza ukashangaa umetoa nyimbo haijaenda vizuri, inayofuata haijaenda vizuri, ukaanza kuona oho, unapotea. No, muziki uko hivi, ni kama biashara nyingine, ni kama biashara za wafanyabiashara wengine, lazima kuwe kuna biashara sara fulani na kuna disappoint fulani ambavyo vinatokea. Kwa hiyo tunaishi ndani ya hivyo vitu na vibeba, tutaendelea.
True.
Yeah.
Shida ndogo ndogo tulienda kushoot China. Why China?
Kwa sababu ilikuwa sio shida ndogo ndogo tu. China nimeshoot video 3. Yeah, lakini niliamua kwanza na ile shida ndogo ndogo kwa sababu ni nyimbo ambayo naipenda kwa kweli. Na nyimbo ambayo hata mamangu pia anaipenda. Asilimia kubwa za nyimbo zangu pia anachagua mamangu.
Kweli?
Yeah. Kwa kuna video ambazo tumefanya Bongo zipo ambazo zilitakiwa zitoke. Video zimefanya kwa madirector wa Bongo tayari zipo. Na kuna video 3 ambazo nilizifanya nikiwepo China. Na China nilienda China kusaini mkataba. Hapa Tanzania nilisaini mkataba tu mdogo wa lebo. Kwa hiyo ilibidi mimi ili kusaini mkataba mkubwa niende China. Kwa hiyo China kule nilienda China baada ya kusaini mkataba pia ndio nilitakiwa pia ni shoot tena video 3. Kwa hiyo ukichanganya kuna baadhi ya video 3 ziko kule na kuna video kama 3 au 2 za director wa huku. Kwa hiyo nitakuwa nachanganya, maybe naweza nikatoa video za huku, naweza nikatoa video za kule, lakini kwa muda tofauti tofauti.
Ngoja, shida ndogo hizi tatu ambazo nasema umeshoot China, umeshoot na director gani?
Yeah. Huyo huyo anaitwa Ino.
Ambaye ni Ino.
Yeah.
Ni Mbongo.
Ni mbongo lakini ameishi sana China. Yaani mpaka kuongea anaongea sasa hivi Kichina.
Ah.
Lakini timu yao inayomzunguka ni wazungu na Wachina.
Okay.
Alafu yeye ndio alikuwa anamsaidia kutafsiria. Sisi tunataka kumwambia Mchina bana, sasa sisi tunataka setup yetu hichi kitanda kidogo ukiinua hivi uweze kaongea ndio direct. Mchina haelewi Kiingereza, yeye ndo anamuelekeza sasa.
Oh.
Yaani anaongea Kichina yani total.
Kwa hiyo uwezo ujanja wote hatujajifunza Kichina.
Kuna maneno maneno baadhi tu, mintie, kuna mintie.
Hebu tuongee kidogo.
Ukisikia mintie ujue kwamba wewe bana mintie ni kwamba mfano nimekwambia bana naomba 200, mintie naomba hiyo ni kesho nitakupa.
Eh.
Yu maafan, yu maafan. Ukisikia yu maafan kwamba wewe ni mieyusho, yani kwamba wewe unazingua. Ndio yu maafan. Daula.
Ndio maneno naenda kujifunza.
Ndio nilikuwa naokota okota.
Ehe.
Daula ba ni jamani fogo. Ukiingia kwenye soko lolote, sababu mimi naenda pia kujifunza biashara. Ukiingia kwenye soko lolote la biashara pale, ukionekana una iPhone ile mpya yenye macho matatu, yani direct moja kwa moja nakwambia ni daula ba.
Ehe.
Daula ba ndo fogo.
Maana yake ni zipo.
Huyu noma kashindikana, ni boss. Kwa hiyo kuna maneno maneno fulani ni alafu ukitaka labda mzigo mkubwa mchina unaweza kumwambia ni many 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 trouser au small small, ndo anaelewa.
Ehe. Wanaelewa.
Broken, yani sisi Kiingereza cha Wachina kule uongea broken ndo anaelewa.
Broken ndo wanaelewa. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Okay, sawa. Sasa China sasa tukaenda wenyewe. Hatukufikiria labda twende na baby.
Yeye pia alikuwa yuko busy na mambo yake. Unajua yule sasa hivi ana mambo mengi pia ya kufanya kiukweli, lakini nafikiri ataanza kuyaonyesha maybe au yataanza kuonekana au kufanya kazi mwakani. Lakini kuanzia mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 9 ilikuwa kuna plans ambazo pia yeye mwenyewe ameweka na pia huwa tunasaidiana na mimi pia namsaidia. So nafikiri ni za kibiashara, labda niseme tu wazi ni za kibiashara. So lakini zitaanza kufanya kazi next year. Yeye mwenyewe target yake ni next year. So mimi nilivyokuwa China, nilivyokuwa najaribu kufanya kwenda kufunga mzigo, sababu mimi pia nafungua duka, nilikwambia naingia kwenye fashion. Nafanya muziki, nafanya comedy, nafanya fashion. Napenda sana hivyo vitu. Kwa nilivyokuwa nafanya vitu vyangu kule, nilivyokuwa nashoot pia video zangu, pia yeye huku kuna vitu tulimwachia aendelee kufanya vya kwake yeye. Kwa hiyo sisi tunampa support, kama mimi nampa support ya mawazo, nampa support ya kibiashara, kwa sababu mimi pia najifunza kupitia kaka zangu.
Kwa pesa, support za wazfa.
Ukiwa kama familia lazima tusaidiane. Unaweza sio kama kila siku unaweza kaamka tu wewe ndio una hela kwamba wewe kila siku ndio, kuna siku unaweza kaamka una hela. Ni maisha ya kila siku haya.
Ila mimi napenda mnavyopendana, honestly. Mbona umecheka? Napenda mnavyopendana kiukweli.
Nashukuru, nashukuru.
Yeah, yeye atakuomba msamaha in public, utamwomba msamaha in public. You know? Why?
No comment.
No comments kivipi sasa?
Mimi sipendi kuzungumza.
Yaani kitu ambacho mimi nataka nifahamu ni kwamba why unajua couple as a couple hamwezi kwenda straight bila vikwazo, you know? Kwa sababu we are not perfect. Binadamu we are not perfect. Ila mimi navoona, naona like, you know, It's fine kuombana msamaha, kumpigia simu, kumtumia message. Like, why would you go on media kwenye interview ukamwomba msamaha, au yeye kwenda on Instagram akakuomba msamaha?
Nafikiri kuna utofauti pia. Unajua kila mtu tumetofautiana. Maybe sometimes unaweza kumwomba mtu msamaha akaona kama akakwambia poa, lakini unaona kama hajakusamehe.
Oh, yeah.
Unajua zile. Yaani anaona kama ile sasa kukuonyesha kwamba kweli nakuomba msamaha, acha na watu pia wajue kama mimi nimekosea. Ndio labda mtu anaweza akafanya hivyo, kama unavyoona mtu anaweza akapost maybe bana naomba nisamehe. Yaani ujue kwamba kweli nisamehe kweli.
Yuko sincere la.
Wewe usiniambie tu umeniitikia hivi sasa nini, sitaweka wazi kwamba bana hata watu mashabiki zako au mashabiki zangu ambao wanatupenda sisi wajue kwamba mimi nilikukosea kabisa. Nisamehe na hapo. Kisha kunisamehe na hapa basi tutakuona mambo yako mengine.
Yeah.
Maybe kwa mtazamo wake maybe nafikiri ulikuwa uko hivyo. Kwa sababu inasaidia sometimes kidogo pia. Inakuwa ni njia, ni shortcut.
Na wewe kama vile ulivyomwomba msamaha siku zile alikusamea, you got back home kila kitu kilikuwa sawa.
Mimi sikudhamiria kuomba vile, yani ni basi tu niliona nimeomba, lakini sikupenda kuomba vile.
Yeah, but you did.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni sawa. Kwa, yani alikusamea baada ya pale.
Yeah.
Mlikuwa sawa.
Sure, tuko sawa.
Yeah.
Na anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
As a couple, ugomvi wenu mkubwa unakuwaga ni nini? Yaani kitu gani ambacho kinawabishanishaga sana?
Ugomvi, mahusiano yana ugomvi mwingi mwingi tu, lakini
Unajua mkikaa as a couple unakuta labda mmoja ni mbishi kuliko mwenzake, au mmoja ni hivi mwingine ni hivi. Yaani nyie ile minor ugomvi wenu inakuwaga ni nini inatokea mara kwa mara?
sijui nisemeje, lakini ni nafikiri ni sijui bana, mimi najua tu ugomvi unatokea. Ugomvi ukitokea umetokea na unasolvika, maisha yanaendelea.
You cheat? Do you cheat?
Sijacheat.
You don't. Yeye haijawahi
We are good. Yeah, we are good. Tuko good. Yani fresh yani.
Yeah.
Wanyamwezi tumepoa.
Yeah. Me, I like you guys, kiukweli.
Yeah.
Me, I like you guys.
Thank you.
And ushawahi kwenda nyumbani kwa Tunda, nyumbani kwao, yani nyumbani kwa fahamu familia yake, familia yenu?
Thank you. Mdogo.
What's your future plan wewe na mpenzi wako?
Nilikuwa mdogo ndo nilienda. Mimi yule nishacheza naye udogoni. Tunakaa
Yeah, najua kwamba mmefahamiana kitambo sana.
ukubwani bado sijaenda.
Sasa hivi sasa mkiwa kama couple bado.
Yeah.
Future plan zenu ni zipi as a couple? Goals zenu ni zipi?
Kuoana tu familia.
And when is that?
Itakuwa lini?
Hiyo inakuwa ni lini?
Inakuwa ni
Inakuwa ni lini?
Mungu sasa ndo wewe, Mungu sasa ndo ana bless vitu. Mungu akiamua hiyo hata kesho itakuwa kesho. Mungu akiamua isiwe kesho, sio nini ndo anaamini. Lakini unapokuwa na mtu, unapompenda mtu, unapoishi na mtu, wewe mwenyewe unatamani awe mke wako, so hatupotezeani muda.
Yeah.
We are good. Yani hivyo yani. Yani mimi sipendi kuongelea hivi vitu yani.
Upende kuongelea hivi vitu, lakini ni vitu ambavyo viko public na
Yeah, viko public lakini ndio hivyo yani.
as an artist lazima uulizwe.
Watu wafahamu tu, watu wafahamu tu tuko sawa. Na yeye anajipanga na mambo yake ambayo ni mazuri pia kwa upande wake, na mimi pia naendelea na hustling zangu, naendelea na muziki wangu na kupush kazi zangu, na kwa hiyo watu pia wa concentrate pia kwenye kazi pia zinazozifanya.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Lakini we are good. Tusipokuwa tupo good mtafahamu tu.
Very true. Lakini swali moja kwenye hilo, ningependa kusikia honest jibu yako kutoka kwako. Tulivyokuwa Wasafi Festival Moshi, backstage kule, nilikuona ukisalimiana na alikuwa ni ex wa Tunda, the one ambao mliingia kwenye mtafaruku. Yeah? Ulionekana ukisalimiana naye. So, I don't know, you tell me. Baada ya ile mtafaruku wote kutokea, all right, we're not going to talk about that, ila nani alimfuata mwenzake, ilikuwaje mkaongea mkayamaliza, and you know,
We are good. Unajua, no hard feeling. Mtu anapokuwa anakosea, anapokuja kuomba msamaha, inabidi umsamehe, maisha mengine yaendelee. So alitumia busara kama mwanaume, yeye na timu yake, wakaja kuomba radhi, na mimi kwa kuwa mimi pia ni najiheshimu na pia nimeheshimu ule uthubutu wa kuja mtu kuomba radhi. So tunatokea mtaa, tunaishi sehemu moja, ikawa ni peace way. So ikawa hivyo, ikawa yani iliisha tu, hamna tena mambo hayo tena. Kwa hiyo alitumia busara.
ya kukufuata wewe na kukuomba msamaha.
Yeah, alitumia busara kuja, wewe bana, wewe fresh. Na mimi kwa kuwa nilikuwa na mambo yangu nafanya, nilikuwa na vitu vyangu na focus, Nikaona sio issue kwanza tena kwanza kuleta tena zile drama za nini.
Drama, drama.
Kwa hiyo we are good, tukutana ni boy ni aje fresh ni mwezi hivyo.
Nice.
Yeah, haya ndo maisha kabisa.
Very good. Kweli, make peace with everyone.
Yeah, huwezi jua, unajua labda huyo ndo tamsaidia vipi au atanisaidia vipi.
What projects zinakuja, collaborations ambazo zinakuja. By the way, una collaborations chache.
Yeah, mimi ni msanii ambaye pia nimefanya collaboration chache kwa sababu pia nyingi hazijatoka. Sijui umenielewa. Lakini zipo collaboration ambazo sio pia sio ndani ya nchi pia. Nimefanya collaboration na Kenya, nimefanya collaboration Uganda, East Africa na pia Nigeria kuna baadhi, lakini kwa Tanzania ni chache, lakini nitafanya kidogo. Kwa Tanzania nina collaboration nyingi za wasanii pia na Nandy na nani. Yeah.
Alright, sawa. So cha mwisho ambacho ungependa kuongea with your fans?
Mimi niwaambie mashabiki zangu nawapenda sana, Too Much Money Kid, I'm here right. Au sio? Na nimetoa nyimbo yangu mpya inaitwa Shida Ndogo Ndogo. Mkienda kwenye Instagram natumia WHOZU, WHOZU, afu na ki underscore pale. Ukifika tu kwenye bio yangu, I mean kwenye Instagram yangu nimekuwekea link ambayo ukiigusa ile link moja kwa moja inakupeleka YouTube kutazama video yangu mpya. Ni video ya kinyama, ni movie yani. Hilo naweza nikasema so ipo YouTube, mtazame video na Disemba hii kabla haijaisha. Tukutane tena YouTube.
Alright.
Bless up.
WHOZU, thank you very much.
Refresh.